Yes bana, moja kati ya wahanga wa tukio la utekaji ni Sativa. Huyu ni moja kati ya wahanga wa tukio la utekaji. Alipona tu kwa uwezo wa Mungu, lakini kwa jinsi ambavyo yeye anavyotoa maelezo anasema kabisa walikusudia kumtoa uhai. Kwa hiyo bwana, hiki sisi tunakiacha, lakini yule ambaye yeye anamshushia lawama ama anamtuhumu kuhusika na utekaji wake ni Mafwele, ambaye yeye mwenyewe binafsi Sativa anakuambia ndio aliyeandaa mpango mzima wa yeye Sativa kuuawa, lakini ilishindikana kutokana na jinsi ambavyo Mungu ameamua kuonesha ukuu wake. So bana, Sativa tumeona hapa juzi kati kwenye mikutano kidogo ya kujadili swala la utekaji, pia alichangia pointi zake na akasema mambo mengi. So bana, raundi hii pia kaja na yeye aliahidi kwamba ataendelea kumtaja Mafwele kwamba ni moja kati ya watu waliohusika na utekaji. So bana, kupitia mtandao wake wa X muda mchache sana ametoka kuposti habari na ameandika chukua hii, alafu akaweka emoji za moto, akasema kwamba si kwamba Mafwele ni mtekaji na muuaji tu, huyu pia ni miongoni mwa watu waliojilimbikizia mali ambazo asilimia kubwa hawajazipata kihalali. Aliendelea kwa kusema, nimeletewa faili la moja ya wawekezaji wakubwa wa aliofanya nimeletewa faili moja ya uwekezaji mkubwa aliofanya Mafwele huko wilaya ya Ilemela. Kuna sheli kubwa alijenga karibu na barabara ya kuelekea Busweli Road about, ambayo ina fremu za maduka pia. Moja ya fremu hizo alichukua mke wa Mafwele, alifungua duka la spare za pikipiki na fremu zingine akapangisha. Hiyo sheli imepangishwa na mpangaji aliyepanga hapo ni GBP. Sitaki kuingia sana kwenye hii biashara ya GBP na Mafwele, ila ukiwa mtu mzima unaelewa kinachoendelea. Mafwele amekuwa akiwasumbua sana wafanyabiashara na wengine aliishia kuwafanyia ukatili, yani kuwaua. Ndio yeye ambavyo alivyosema hivyo. Jamaa amekuwa akifanya kazi zote pale jeshi la polisi, amekuwa akifanya kazi zote pale jeshi la polisi kinyume na sheria. Yani hapa alikuwa anamaanisha kwamba Mafwele alikuwa akifanya mambo yake pale kinyume na jeshi la polisi. Kuna watu wanamuogopa sana. Kuna maovu mengi sana kawafanyia watu wasio na hatia. Kuna mali nyingi sana kajipatia kinyume na sheria, na hivi vyote anavifanya kwa sababu hakuna anayeweza kumuuliza. Hata hivyo ndio yamekuwa maisha yake, na hakuna mahali utaenda kumshtaki huyu, hii nchi hagusiki. Ndio maana kila siku nimekuwa nikiwaambia huyu hadi IGP haongei kitu kwake. Baadhi ya viongozi wanafyanta mkia kwake, ni kwa sababu amefanya mengi maovu. Akamalizia kwa kusema anaendelea kupokea mafaili yake, lazima tuendelee kusanua watu, huyu Mafwele ni nani? Na hapa akaonyesha ujumbe aliotumiwa kwamba huyu ni mtu ambaye kamtumia ujumbe kwamba kuna uwekezaji Mafwele ambaye alijenga sheli pale roundabout ya Buswele, barabara ya kuelekea Buswelu wilayani, ambako alijenga sheli na fremu ambapo mke wake kwa hiyo ni message ambayo inaonyesha kabisa alitumiwa na huyo mtu ambaye alikuwa akimpa hizo information. So bana, hatutaki kulizungumzia deeply kwa sababu Sativa ni moja kati ya wahanga na amekuwa akilaumu kwamba alitekwa na Mafwele. Kwa hiyo bana, drop comment hapo chini, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.